Cosmas Komba ni diwani wa kata ya Matimila, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Songea. Kwa kweli, ndugu waandishi wa habari, lakini pia na wote wanaotusikia, wananchi wa wilaya ya Songea na mahali pengine, kwamba kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyeongoza na kumpa maono Mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya ya Songea, Mheshimiwa Ndile, kwa kuamua kuzungumza na viongozi wa TFS kwa kupitia yale mapendekezo ambayo yalipita kwenye baraza la madiwani, lakini pia yapita kwenye DCC, yakapita kwenye RCC. Kwa maana sasa vijiji hivi vitatu, yani vya Mgagala, Mgazini na Muungano Zomba, walikuwa wameomba wapatiwe ekari 3455 katika mapendekezo yale na yalipelekwa serikalini. Lakini kwa muda mrefu imeonekana kwamba jambo hili halijapatiwa ufumbuzi. Lakini mara tu huyu mheshimiwa mkuu wa wilaya Ndile, kwa wilaya ya Songea, akaibua hilo wazo baada ya kusikiliza kero nyingi ya wananchi, hasa kuhusiana na hifadhi na ushiriki wa wananchi. Akaona ni vizuri ili hifadhi iweze kuwa imara na iweze kutunzwa, ni vizuri kukaa pamoja na kutatua huu mgogoro. Ameshirikisha viongozi wengi wa chama na serikali. Tumekuja na mimi tumefanya mikutano maeneo haya yote, lakini pia TFS wakaridhia kwamba itengwe baadhi ya maeneo kama waandishi mnavyoona watu sasa wanapanda miti, yatengwe maeneo haya kutoka 3455 zilizoombwa mwanzo angalau zifikie ekari 2000 ili hizi wapewe wananchi. Lakini eneo la mpaka ambao leo tunapanda miti iwe sasa mpaka kati ya eneo la wananchi na hifadhi, ili sasa wananchi wawajibike moja kwa moja kuilinda hifadhi hii. Tofauti na hapo, manake hii hifadhi isingekuwa salama kama ilivyokuwa migogoro ya siku za nyuma, kuchoma moto, kulima na kadhalika. Lakini tumekubaliana na tutakwenda kukubaliana hasa kwamba, na tutapeleka taarifa zetu serikali kuu kwamba kwa wananchi ambao leo hii tumepanda miti kwenye mashamba ambayo tayari tumeyakuta mahindi au mazao, lazima wataingia mkataba wa kisheria, kwa kuwa tuna wataalamu, tuna wanasheria wetu wa halmashauri, wataingia mkataba kwamba anatunza miti hiyo iliyokuwa pale, lakini hatimaye ataondoka. Lakini hao wote waliokuwa huku juu eneo kwa maana ya hifadhi, wote watashuka. Na bahati mzuri, waandishi wa habari, niseme na Watanzania na Wanasongea kwamba wananchi hawa wamekubali na wameridhika kwamba sasa huu mgao uliotolewa ambao sio mgao hatarishi kwa vyanzo vya maji, wataingia kwenye kilimo, lakini hifadhi ambayo inawekwa sasa, ambayo itaendelea kutunza vyanzo vya maji, itabaki kuwa mikononi mwa serikali. Hilo ni jambo jema sana. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba sasa ile changamoto ya chanzo cha maji mto Luyeleha sasa inakwenda kubadilika, inaenda kuwa ya kijani na maji yatakuwa yanapatikana ya kutosha, na vyanzo vyote vya maji vya mlima Lihanje vitakuwa sasa vinakwenda kutunzwa. Lakini tumetoa ushauri kwamba viongozi wa TFS waangalie namna baada ya zoezi hili kwisha, watakapoanza kusafisha shamba kwa maana ya kupalilia hiyo miti ambayo tumeendelea kuipanda, basi sasa taratibu taratibu wazungumze na serikali huko, ili sasa itengenezwe barabara kwa ajili ya ulinzi pembeni kati ya mpaka wa wananchi na mpaka wa hifadhi, itengenezwe barabara kwa ajili ya security. Hili jambo tumekubaliana na hili watakwenda kulifanyia kazi. Lakini kubwa zaidi, kwenye mikutano yangu tuliyofanya ambayo ya kuhamasisha wananchi na kuwaelimisha, nilimuomba mheshimiwa diwani wa kata hii, Mheshimiwa Festus, kwamba yeye ana shamba lake liko huku juu ndani ya hifadhi kabisa, hata mpaka unapita huku chini, yeye shamba lake liko juu, ekari 10, aziache. Alikiri kwamba ataacha, hatalima, na pamoja na amelima, amepanda, ameamua kuyaacha mazao kule. Mpaka leo nimemuuliza tena, akasema mazao yale yote nimeamua kuyaacha kwa ajili ya kutii utaratibu huu ambao serikali imeweka kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Hii ni mfano bora kama kiongozi ameonyesha. Kwa hiyo nitashangaa sana mwananchi wa kawaida asiige mfano kama huu. Lakini pamoja na yote, Siku ya kesho kutwa Ijumaa tutakuwa na mkutano mkubwa mwingine hapa Kilagano kwa ajili sasa ya kuweka maridhiano ya mwisho, ili baada ya hapa sasa kumbukumbu na dokumenti zote za mipaka hii mipya tuweze kuipeleka serikalini, ili sasa aone kwamba wananchi hawa wameridhia kutunza mpaka huu, na isitoshe hawataingilia tena. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.